Nashukuru sana kwa Save Life, kwa kijana wangu alikuwa mgonjwa na mkanisaidia. Saa hii nilikuwa nasikia furaha sana. Mungu ambariki na amuongezee kwa wote wale wanisaidia. Ninasikia furaha nyingi sana. Mungu ambariki. Alikuwa mgonjwa tumbo, alikuwa anafura tumbo, lakini saa hii alikuwa mzuri sana.
Tunafurahia kwa hii familia kwa maana nilikuwa na brother yangu mwenye alikuwa amezaliwa kama tumbo yake, vitu za nje, vitu za ndani ya tumbo zimetoka nje, na akapelekwa hospitali akafanyiwa operation, na tunasikia furaha kwa wale wote waliojitolea. Saa hii hata watu wote wa kijiji wakiona Amos wanasikia wanataka tu kukaa karibu na yeye. Ako na mabadiliko kubwa kubwa sana. Hata ukimwona mbeleni na saa hii kuna tofauti kubwa sana sana sana. Na kama dadake mi nasikia vizuri, nasikia niko na furaha kwa sababu atarudi shule, ataendelea masomo yake kawaida, juu hata alikuwa tena ajipendi tena, lakini saa hii anasikia vizuri kwa sababu atarudi shule. Watu wa Save a Life, hata sijui nitasema nini, isipokuwa tu Mungu wetu ndiye awazidishie na muendelee kusaidia hata pia na wengine.
Mimi chenye naweza ongea kuhusu huyo ndugu yangu, alikuwa hali mbaya mbaya tu, vile alikuwa ajitakii mambo yake, sababu ya hii matumbo yake ilikuwa kando na mwili yake. Saa hii vile namuona na vile anajisikia, ako chonjo. Na sisi, hata sisi watu wa familia, watu wa kijiji, hata wao wanafurahia wakimuona. Hiyo kampuni ya Save a Life inaweza saidia wengine, hata sisi tukiwaona kwa ma TV, kwa vitu zenye zinaonekana na watu wengi, isaidie wengine. Na sisi watu wa kijiji, watu wa familia tunasikia raha na hiyo walifanyia ndugu yetu.
Mimi naitwa Josia Maundu Mumba. Nafurahi sana kwa Save a Life kwa sababu hii mtoto nilisumbuka naye sana. Nilitembea Kenyatta yote, hata hakuna ward ambaye sijui. Nikienda Kenyatta, nikienda kwa nini, nikipatiwa appointment, naenda siku ile waliniambia niende, wanaenda wanaangalia list ile watu wanafanya operation, wananiambia Amos hayuko kwa listi. Kwa hivyo kujeni siku ingine. Tulikaa hapo na hiyo tumbo ilikuwa imefura kabisa. Hiyo mtoto alizaliwa leo, kesho yake tumbo ikawa na nini, na maji maji. Hata ikifungwa nepi, nepi haikai huko siku sabali masaa mingi, inaisha haraka, inarudi inawekwa ingine. Akakaa ka ward, yaani mwezi moja na nusu, kadonda kakakuja kubakia kadogo. Nikaambiwa niende nitafute ndawa. Ndawa nikaenda nikatafuta hiyo ndawa ikapotea kabisa. Nikatembea, Mungu ndio alisaidia Amos, hiyo kidonda kikapona, lakini Save a Life walifanya mzuri, nimeshukuru kabisa. Hata wakati nilienda kukuta Amos akiwa amefanya operation na ako hai, nilifurahi sana kwa Save a Life. Kwa hivyo Mungu awasaidie, kwa sababu hata mimi siwezi kumpatia kitu. Mungu amsaidie sana, msaidie wengine na muwe na roho mzuri kabisa ya kusaidia tu ule ambaye hajiwezi. Sababu hapo nilifurahi sana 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 kabisa.
Kwa majina ni Amos Maundu. Nawashukuru sana Wakenya wote walijitokea kwa kunisaidia.
Save a Life endelee kusaidia juu kwa kweli mlinisaidia. Sasa nimerecover kabisa, niko na furaha sana. Hata marafiki wangu zangu zote wana furaha sana juu waliniona nimerecover kabisa, nikakaa kama wao. Yangu ni kuwapea shukurani. Nasema Mungu aendelee kuwaonekania, kuonea neema. Kulingana na venye nimesaidika, nimesoma kitu kimoja tu. I am saved to serve. Hiyo ni kitu ninafaa kufanya, nafaa kujua. Kwa hivyo watu wote walikuja kuniangalia wa hiki kijiji chetu, nasema ni shukurani sana.
This is another opportunity to thank God and to celebrate what God has done. Na nimerudi Makueni County, Sultan Hamud. Nimeambia Mbitini ward. Na nimekuja kuona Amos Maundu. Mnakumbuka Amos, the last time you were here you were crying because Amos amekuwa na hernia kubwa sana, imemsumbua for quite some time since he was born. Na ilikuwa imefika mpaka familia ina give up. Mzee ananiambia alisumbuka, anaenda Kenyatta anaambiwa rudi, surgery bado, rudi, rudi, rudi. You can imagine kwa miaka ngapi?
Sasa 17.
You can imagine 17 years. Ameenda Kenyatta amechoka. Na but we come through. God has been faithful because I think after like 2-3 weeks tulikuwa tumefanya hiyo surgery, si ndio?
Yeah.
So God has been faithful. So tulimpeleka pale Universal Family Hospital na akafanywa surgery na Dr. Kilonzo, and thank you Dr. Kilonzo for this amazing work what you are doing to save lives. Na anyone who has been supporting this initiative, I want to thank you. May God bless you as you purpose to do this.